Star wa muziki kutoka nchini Nigeria, Naira Marley anashikiliwa na jeshi la polisi nchini Nigeria baada ya kuwasili nchini humo. Yes, nilikwambia kwamba Naira amerudi Nigeria na ametoa taarifa hiyo yeye mwenyewe na anasema kikubwa amerudi kwa ajili ya uchunguzi. Sasa msemaji wa jeshi la polisi jijini Lagos anaitwa BenjaminHundeyin, yeye amesema kuwa Marley anashikiliwa kwa mahojiano na mambo mengine ya kiuchunguzi kufuatia kifo cha msanii Mohbad aliyefariki Septemba 12 mwaka huu 2023, lakini pia baadaye akazikwa kwa haraka haraka na familia yake, na hapo ndo utata ulipoanzia. Naira Marley amehusishwa kwa kiasi kikubwa sana na kifo cha Mohbad kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri enzi za uhai wa Mohbad, na unakumbuka alikuwa chini ya lebo ya Naira Marley, lakini baadaye akatoka na aliwahi kusema kwamba kama chochote kibaya kikinikuta au nikifariki na vitu hivyo, polisi wamshike Naira Marley. Na ndio maana wa Nigeria wanabaki hapo kwamba Naira Lopa Mohbad. Naira Lopa Mohbad. Siku moja wameimba hivyo kwamba Naira ndo amemuua Mohbad. Na ni kwa sababu ya zile videos na hiyo background. Background ndo inayomtafuna sasa hivi Naira Marley. Lakini yote ya yote bado tunaendelea kusikiliza jeshi la polisi kwa sababu wao ndo wanafanya uchunguzi mpaka mwili walienda kufukua. Kwa hivyo bado kuna mengi sana ambayo tunasubiri kama majibu kutoka kwa polisi. Lakini ndio hivyo, Naira Marley yuko nchini Nigeria jijini Lagos pale, na hiyo yote ni kwa sababu anataka kusaidia uchunguzi wa ndugu yake Mohbad. Yeye mwenyewe anavyosema, anasema anataka haki itendeke, lakini pia ukweli uwekwe wazi ili na yeye ajulikane kwamba hana lolote analohusiana nalo katika kifo cha Mohbad. So yeah, bado tupo na polisi wa Nigeria, macho kwa macho tujue nini ambacho atakipata. Ndio hivyo, Naira ametua Nigeria. That's it. Bye bye.